Mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Young Africans dhidi ya MC Alger umetamatika kwa sare tasa, sare ya bila kufungana, lakini si matokeo mazuri kwa Young Africans kwa sababu ni matokeo ambayo yamewapeperusha ama yamewatoa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hatimaye wameshindwa kufuzu kuelekea robo finali. Nipo na mchungaji hapa, miongoni aliyoyatabiria mengi sana mabaya klabu ya wananchi Young Africans, na hata leo hii mchana alisikika pia akiongea kwamba Young Africans hawataweza kufuzu kuelekea robo finali. Je, yeye anaona nini mbeleni ambayo yanatokea? Atatuambia hapa. Mchungaji, upo vizuri?
Mungu ni mwema sana.
Mungu Kwa nini mchungaji?
Ni mwema sana. Tena Mungu ashukuriwe kwa haya yaliyotokea siku hii ya leo. Mungu ni mwema na Mungu ashukuriwe. Yanga Afrika kilichotokea siku hii ya leo. Ile pre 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 shi. Kwisha habari.
Yaani kwamba
Kamdomo kote kamekatwa fye.
walikuwa
Pie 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 fya. Hamna kitu tena.
na kamdomo.
Nasema hivi fye fye fye. Kwisha habari yake.
Walikuwa na kamdomo.
Nasema hivi wamebaki majayanti.
Wamebaki?
Wamebaki majayanti wa nchi hii ambao wameenda mara 7 mfululizo. Ya, kwenye robo finali mpaka nusu finali. Safari tunaenda nusu finali. Mechi ya kesho na nusu finali. Mbaya zaidi, Yanga leo angeshinda, hali ingekuwa mbaya.
Yaani ingekuwa
Mungu naye ni mkubwa. Mungu anajua kuangalia. Hali ingezidi kuwa mbaya. Hii ndio nakwambia, hii ndio ubaya ubwela.
Hii mchungaji ndo nini?
Hii ndio ubaya ubwela. Hiyo ndio Simba Sports Club.
Umefurahishwa sana. Umefurahishwa sana.
Leo nimefurahi kuliko unavyofikiria.
Umefurahishwa sana
Simba Sports Club, si Yanga Sports Club kutoka nje ya mashindano.
Yaani leo umefurahi.
Sasa uliza kwa nini nafurahi?
Unafurahi kwa nini?
Kwanza leo nimetukanwa sana leo.
Kana na nani?
Nilikuwa kwenye redio moja kubwa leo. Nimesema Yanga haendi. Nimetukana mpaka najisikia vibaya. Nimetukana mpaka sema mchungaji gani? Wewe mtu ananiambia mchungaji gani? Mimi mchungaji gani?
Kwamba
Ogopa mtu anaitwa mchungaji.
walikuwa na kudharau.
Nasema hivi, ogopa mtu anaitwa mchungaji.
Walikuwa na kudharau.
Mimi ni mchungaji wa kweli. Nikisema kitu kinakuwa. Nilisema leo Yanga haendi na Yanga leo hajaenda.
Ni kama mchungaji unaonekana unairoga Yanga.
Sio kama Nairobi na Afrika. Leo aliniuzi zaidi. Mimi nimepakwa mafuta kama mchungaji.
Yanga alikuuzi.
Kwa hiyo nikisema la kwangu linakuwa. Kwa hiyo leo nimesema Yanga haendi robo finali mchana huu wa leo. Na Mungu mwenyewe ameona na Mungu amesikia. Si Yanga Sports Club kutoenda nusu finali, yani robo finali. Robo finali imeenda kwa sababu nimezuia, nimefunga milango kwamba Yanga haendi. Anaenda Simba Sports Club peke yake. Kwa nini nasema hivyo? Nimesema hivi maana leo ameniuzi. Leo ananiambia mimi sio mchungaji. Wote wanaanzaje kuniambia mimi sio mchungaji? Au kwa sababu unaona kwenye mpira unaona mimi sio mchungaji? Mimi nakesha, nafunga kwa ajili ya Simba. Wewe unaniambia mimi sio mchungaji? Na leo ningesema kwa sababu wamesema sio mchungaji. Leo nataka Mungu adhihirike, ajulikane katika nchi hii. Mchungaji wa Simba ni mmoja tu. Mwingine akanidhihaki, akaniambia mchungaji gani? Eti ni mchungaji wa Simba huyu? Nikamwambia unasema kwa mdomo wako, leo utaona jioni. Mimi ndo maneno yangu. Wamenipigia simu wasema wewe mchawi. Sio mchawi. Aliyepakwa mafuta amepakwa mafuta. Azungumze kwa njia hii, azungumze kwa njia hii, ndio hivyo inavyokuwa. Mimi nimewaambia viongozi wa Simba wananiheshimu, washabiki wa Simba wananiheshimu, wanachama wa Simba wananiheshimu. Wewe unanivunjia heshima, unaniambia mchungaji gani? Nasema sio mchungaji, mchungaji labda wa ng'ombe. Mimi mchungaji wa ng'ombe. Nikasema sasa nasema hivi, nafunga milango. Maana imeandikwa lililofungwa duniani na mbinguni imefungwa. Nikafunga milango. Nikasema Yanga apate goli na wale apate goli. Yanga haendi.
Mchungaji, mashabiki wa Yanga wataanza kukuvamia.
Nasema hivi, unawalivamie. Mimi nilichosema ndio hivyo hivyo. Mimi nikisema mambo yangu harudi nyuma, mambo yangu yanaenda mbele. Nishawaambia leo mchana, leo ndo nimesema sana kwamba Yanga hawezi kwenda kutokana na chuki ambazo wananiwekea mimi. Wewe unawekea chuki mtumishi wa Mungu. Mimi naona nikisema kitu hakifanyiki, hakifanyiki. Ndio maana leo Yanga nimeona hawezi kwenda robo finali. Na bahati mbaya Yanga wamebaki.
Mchungaji, leo umefurahi kuliko Simba ambavyo
Wamebaki majanti. Wamebaki majanti wa nchi hii. Simba Sports Club from Tanzania ndio wamebaki peke yao. Yeah. Na kesho ya kesho nitalizungumza asubuhi.
kwamba
Ila furaha nilionao leo basi inatosha. Uwanja mzima kimya. Fye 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 fya. Pia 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 kwisha.
mchungaji, uzalendo kwanza.
Nasema hivi kwe pe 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 pia wakajazana uwanjani Wakajazana na jezi zao Mwisho wa siku wanarudi wanalia.
Mchungaji unaonekana una
Wewe mchungaji mchawi, mchungaji. Mimi sio mchawi. Nisikilize kitu nikikwambia. Ila mimi wakaniona kama mimi wananidharau. Wewe unanidharau mimi? Mimi naomba ni muda tu, jioni sio mbali. Wewe unaniambia mimi mchungaji wa kuchunga ng'ombe? Mimi mchungaji wa Mungu, wewe mchungaji wa Mungu. Nikamwambia sasa leo nataka niwaonyeshe ukubwa wangu. Ndio leo watu wameuona leo.
mchungaji.
Milango imefungwa, si Yanga kafungwa, Yanga katolewa kwenye mashindano, biashara imeisha.
Young Africa tatizo nini mchungaji? Kwa namna
Sio kwamba nini, Yanga ni nzuri, kila kitu dharau.
Yanga kinachowaponza
Mimi wananidharau eti mchungaji wa ng'ombe. Mimi mchungaji wa ng'ombe mimi?
Kilichowaponza ndio hiki.
Au kwa sababu navaa kofia unaona mchungaji wa ng'ombe? Mimi nimeamua kuingia kwenye mpira kwamba Mungu kwenye mpira hayupo. Naingia mimi kwenye mpira ili watu wamjue Mungu kupitia mpira.
Lakini hawakuelewi.
Wakawa nielewi sasa, wataendelea kunielewa taratibu. Walichokuwa wanategemea, tegemeo lao limekwishia hapo.
Unasema unazicheza.
Waanze moja. Sasa angalia kinachoendelea. Nikwambie sasa. Nilivyokuambia Simba atacheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika ni vile vile.
Na ulisema kwamba Simba akicheza fainali unastaafu sasa.
Na Simba akicheza fainali akachukua ubingwa na ubingwa wa ligi, mimi mambo ya mpira na stop. Kazi yangu leo tumo itakuwa ifanyeje?
Imekwisha.
Hatumu mwingine. Maana kazi ndogo mpaka nakonda hivi.
Unakonda mchungaji.
Nakonda mimi kila siku naomba na kufunga kwa ajili ya Simba.
Kwa nini unaiombea timu moja?
Mimi nimepewa maelekezo bwana kwamba safari simama na Simba mpaka mwisho.
Kwamba kibali cha Mungu ndio kina.
Yeye kinaniambia hivi, Mungu anaweza kuambia tembea na mtu fulani. Fanya nani? Yaani mtu huyu anapoenda nenda naye. Mimi nimepewa jukumu la Simba mpaka nilimalize. Kazi yangu nikimaliza nitapumzika. Ambayo Simba akichukua ubingwa wa shirikisho pamoja na ligi. Mimi mambo ya mpira nitastop.
Na kibali chako kinaona Simba.
Nasema hivi nitastop, sitajihusisha na mambo ya mpira, nitabaki kwenye utumishi wangu.
Na kibali chako kinaona Simba atafika fainali.
Sasa unajua anatekeje mtumishi wa Mungu mpaka avae joho?
Ndo ajue.
Avae ile kofia ndefu, kwenda huko atembee kwa step, atembee na fimbo ndefu hivi. Tunaona ni mtumishi. Mtumishi ni roho, sio nguo. Au muonekano au anavyozungumza, roho ndio mtumishi. Sasa watu wanajaji jinsi ya kuvaa. Kwa hiyo mimi nikiamua kuvaa madude si navaa. Ile hapa necktie navaa, onekana kwa mchungaji huyu. Kwa sababu dunia na watu wa dunia wanapenda sana uvae kama wengine wanavyovaa. Mimi siko hivyo. Mimi niko rohoni. Napiga jinsi, natembea kwa mguu, sitembei na gari, kila kitu ninacho ni mtu wa kawaida. Ndio Mungu anavyotaka hivyo. Sio nitembee na ile fimbo taratibu hivi. Inaonekana ndio mtumishi wa Mungu. Anavaa na ile kofia, anasema kwa step. Watu wa Mungu. Hapana. Mungu ni rohoni. Elia kwa anazungumza. Na Mungu wa kweli aonekane leo. Na kweli anaonekana. Ndio mimi sasa hivi. Mimi ndo mtumishi wa kweli. Sikiliza kwa makini. Sasa hiyo watu sasa waelewe.
Sikiliza vizuri, nakusikiliza vizuri sana.
Ukisikia mchungaji wa Simba Sports Club from Tanzania, niko peke yangu. Na nimekuja kwa maelekezo. Na hakuna kunizuia.
Yaani mchungaji unachomaanisha kwamba ni maagizo haya.
Nisikilize. Nasema hivi, nimepewa maagizo ya Simba Sports Club na hakuna atakayeweza kunizuia kwenye kazi hii mpaka nitakapomaliza. Hakuna kiumbe anaitwa binadamu ambaye ataweza kunizuia kwenye kazi hii mpaka kazi hii nitakapomaliza, mpaka nihakikishe Simba kachukua kombe la shirikisho. Mimi ndo nitaacha mambo hayo. Kwa sababu sikutaka, nimeagizwa. Nenda kafanye kazi hii. Push push stop. Kwa nini mimi nalipwa?
Ulipo.
Nachukua sadaka ya mtu. Sasa mimi najitolea tu. Na najitolea mimi, sitaki umaarufu kwa sababu umaarufu mimi wa nini? Ni maarufu wakati duniani mimi naondoka, sio kwetu hapa. Mimi ni mpitaji, umaarufu wa nini? Mimi nafuata maelekezo niliyopewa. Hakikisha Simba anachukua ubingwa wa ligi na kombe la nini? La shirikisho. Baada hapo huduma naifutisha hapo ya mpira.
Ni wakati sasa wa watu kukuelewa sasa huyu mchungaji.
Na sitaki wanielewe. Na ukiona watu wanakuelewa sana una matatizo. Yeah. Yaani ukiona watu wanakuelewa sana una shida.
Kwa hutaki kuelewa.
Na sitaki wanielewe hivi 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 mpaka mwisho. Lakini mimi nimetumwa kwa kazi moja. Kwa nini wachungaji tunaonaga wanaiombeaga Simba na Yanga? Mbona mimi siombee Simba na Yanga, naombea Simba tu. Wewe usituki tu.
Mchungaji,
Mchungaji gani anaombea Simba tu?
mchungaji, Dube kama afungi tena au ameshapiga loko.
Yeah. Watu hawajaelewa. Ukienda kwa mtumishi wa Mungu, umeona mtumishi yule ombea yule? Yule ni mtumishi wa Mungu kweli? Aliombea wale ni mtumishi wa Mungu.
Ni pamoja na
Lakini je, ukiombewa utasimama katika utukufu wa Mungu? Sio unaombewa unarudi kwenye dhambi.
kwamba unamaanisha nini sasa?
Je, rudi yale yale. Sasa kama umeombewa, alafu tena unaenda unakunywa pombe. Umeombewa, unaenda unazini, unarudi kwenye dhambi.
Unamaanisha nini mchungaji?
Lakini mtumishi wa Mungu alifanya kazi yake perfect, kamaliza.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini kwa Dube?
Alafu mtumishi wa Mungu yule anaenda naye sambamba. Umesikia alivyosema?
Alisema kwamba
Kwa sema hivi, timu inaenda robo finali ni moja tu.
kuna wengine watarudi.
Wakamtukana mtumishi wa watu wa Mungu. Kaambia kuna wengine watarudi na mfarakano utatokea, na kweli mfarakano utatokea. Hii mechi ya leo mfarakano utakuwepo.
Young Africans. Pale Young Africans mchungaji pale. Yani bado
Yanga wanakawia. Kama unaweza kumfukuza Gamondi, yuko kwenye ubora wake, watashindwa kumfukuza Side.
Kinyago cha Gamondi bado kinawatesa Young Africans.
Nasema hivi, Yanga yule mtumishi wa kweli ni wa Mungu aliyezungumza. Mtumishi wa Mungu mimi namjua kama ni wa kweli sio wa kweli. Yule ni mtumishi wa Mungu, kazi aliyofanya alimaliza. Watu wakarudi kwenye mambo yao ya kidunia. Dhambi inarudi pale pale.
Lakini pia alisema kwamba Dube pia atapitia tena wakati mgumu na ndio huu.
Nasema hivi, si ndio huo anaopitia sasa, si alijua atafanya.
Na yeye alitabiri kwamba huenda
Ndio maana nakwambia hivi, tuheshimiwe watumishi wa Mungu. Sasa Watu watumishi wa Mungu mpaka uvae kofia, utembee na fimbo yenye msalaba, ndio inaonekana mtumishi wa Mungu. Mungu adizainiwa yupo. Na bahati mbaya, bahati nzuri, kwenye Biblia vitu havijaandikwa hivyo.
Yanga na kombe gani msimu huu? Yanga anachukua kombe gani?
Kama nilivyokuwa nimetabiri, kama kutabiri na kusema, Yanga hachukui kombe lolote mwaka huu.
Kama kashatuliwa Mchungaji, mbona makubwa tena haya?
Shirikisho Simba, bingwa wa ligi kuu Simba, full stop.
Yanga anaambulia nini?
Sijui kama kuna makombe mengine huko. Yaani nakwambia ndo full.
Kwamba ni wakati mbaya kwa Yanga mwaka huu.
Sijajua sasa. Mimi maelekezo nayoyaona kwamba Yanga, kama maelekezo niliyopata leo asubuhi, nenda kwenye kipindi kawaambia Yanga haendi. Nimetukanwa mimi mpaka na watu walikuwa nimekaa nao.
Hayo alikuwa ni maagizo ya kiroho ambapo leo ulitumwa kwa
Nasema hivi mpaka watu walikuwa nimekaa nao tena wa Simba. Mpaka watu wa Simba walikuwa nimekaa nao wamenikataa. Wanakuambia mchungaji umezidi, nikamwambia nimezidi. Leo jioni utapata majibu Yanga haendi. Hapo tukisema Yanga atafungwa. Nisema tu Yanga haendi robo finali.
Mchungaji, Wekundu wa Msimbazi Simba kesho wanakamilisha ratiba yao dhidi ya Constantine Mnyama. Amebakia yeye tu katika mashindano ya kimataifa.
Simba nishaibariki. Hivi nikuulize, timu iliyobarikiwa si unaiona? Inashinda kama ishindi. Inaenda kama iendi. Wachambuzi hata kuichambua hawaelewi. Mwalimu mwenyewe haeleweki. Yes, ndio baraka hizo.
Yaani Simba haieleweki.
Mtu aliyebarikiwa, timu iliyobarikiwa ndio inaendaga hivyo hivyo. Haeleweki hata wachambuzi kuichambua. Simba kama mpira wake sio mzuri. Simba kama mpira wake mzuri. Yaani haeleweki.
Kwa hiyo Simba kafuzu lakini haieleweki.
Ndio hivyo, washabiki walio wengi na wachambuzi hawaelewi Simba, hawataelewa mpaka finali. Kwa hiyo kesho Simba Sports Club anacheza kesho. Majibu ya kesho nitakupa asubuhi.
Majibu ya kesho?
Nitakupa asubuhi. Na lakini tunachoshukuru Simba kaenda robo finali. Kesho tutakuwa na skrini kubwa pale Mwembe Yanga. Na leo nimewapitia pale nimepaombea. Sasa hivi ni maombi tu.
Umeshapita
Tayari. Nimeenda nimepaombea. Kesho skrini kubwa itakuwepo. Wana Simba waje kwa wingi, waje waishangilie timu yao wakiwa wamekaa pamoja, maana Simba ni familia na Simba ni kitu hiki.
Kimoja.
Tunaongea lugha moja, viongozi, wachezaji, viongozi, wachezaji, wanachama pamoja na wapenzi wanaongea lugha hii.
Lugha moja.
Kwenye kuchanga simuona. Lugha moja, kila mtu anaweka 10,000, 5,000. Yaani familia mpaka inatia raha. Hii ndio familia ya Simba Sports Club ambayo kipindi hiki inatembea sehemu ya baraka.
Na imebakia timu moja kwa Tanzania katika mashindano ya kimataifa.
Sasa hiyo ndio mtaangalia. Yaani ndio mtajua nyinyi wenyewe kwamba imebaki mbili au ngapi. Lakini kwa ujumla Simba inatembea na baraka za mchungaji. Wewe umewahi kusikia wapi? Wewe viongozi wa Simba kila siku wanaambia mchungaji wa Simba, wamekukanusha kwamba sio mchungaji wa Simba yule.
Na wanakukubali.
Kila siku unaongea nao. Wanasema kazi unayofanya ni nzuri. Endelea kuiombea Simba mpaka ichukue ubingwa. Kazi iliyobaki nusu ya kazi ishaimaliza. Duru la kwanza limeisha. Simba ikiwa inaongoza nini?
Ni wakati sahihi wa Yanga kuwa na mchungaji wao.
Sikiliza kwa makini. Simba amemaliza kundi la nani, raundi ya kwanza. Anaongoza nini?
Anaongoza ligi, anaongoza kundi.
Anaongoza ligi.
Ligi of course.
Na huko kwenye makundi anaenda wapi? Si watu wanamuona nusu ile kule.
Anaenda finali.
Sasa fika kazi nyepesi hiyo. 2 in 1 huku na huku. Huku anaongoza ligi, huku tunamuona anaenda nusu finali. Kwa jambo jepesi hiyo. Timu mpya, wachezaji wapya, kocha mpya, mchungaji mpya.
Shukrani bwana mchungaji.
Asante. Mungu ibariki Simba Sports Club. Mungu Simba ibariki Simba yetu. Simba uliyoichagua kwamba iwakilishe Tanzania. Mungu uliumba mbingu na nchi, ibariki Simba Sports Club. Mbariki msemaji wa Simba, mpe uwezo wa kuzungumza, mpe mamlaka viongozi wa Simba Sports Club. Mbariki Mangungu, mbariki bodi ya Simba, mbariki Mohamed Mo, wabariki wanachama wa Simba, wabariki wapenzi wa Simba, mbariki na mchungaji pia, na kubariki vyombo vya habari ambavyo vinaripoti habari hii. Watu wote waseme amen.
Shukrani.
Nimemaliza kazi.